Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amewasili mjini Nairobi nchini Kenya kwa ajili ya kuhudhuria mkutano wa 16 wa wakuu wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki unaofanyika mjini Nairobi. Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, Rais Kikwete amepokelewa na seneta wa jimbo la Baringo Mheshimiwa Gideon Moi, mapokezi ambayo yamepambwa na ngoma za jadi na kwaya.
Karibu Kikwete. Karibu Kenya. Kongoi we biik tugul. Kongoi we nebo man.
Akiwa hapa Nairobi, Kenya, Rais Kikwete anaungana na marais wengine wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao pia wamewasili, ambao ni mwenyeji Rais wa Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Rais wa Uganda Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Burundi Mheshimiwa Pierre Nkurunziza na Rais wa Rwanda Mheshimiwa Paul Kagame, ambao wanahudhuria mkutano wa 16 wa wakuu wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Miongoni mwa shughuli kuu zitakazofanyika katika mkutano huu ni kwa Rais Kikwete kukabidhiwa uwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta ambaye nchi yake inamaliza muda wake. Hii ikiwa ni mara ya pili kwa Rais Kikwete kushika kiti hiki. Waziri wa Afrika Mashariki Dr. Harrison Mwakyembe amekuwa hapa Kenya akihudhuria mikutano na vikao vya awali na anaeleza yatakayofanyika hii leo kwa wakuu hawa wa nchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mkutano huu unafanyika katika ukumbi wa kimataifa wa Kenyatta mjini Nairobi.
Lakini kikao hiki kimetanguliwa na mkutano wa baraza la mawaziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, mkutano ambao ndio umefanya maandalizi ya kikao hicho. Baraza lilichokifanya ilikuwa kwanza ni kupitia ajenda zote ambazo wakuu watapitia leo asubuhi. Kuna mambo mengi sana. Kuna masuala ya maombi ya Somalia wanataka nao kujiunga Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kuna maombi ya South Sudan wanataka nao kujiunga Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kuna majaji wanaapishwa leo asubuhi katika wa mahakama ya Afrika Mashariki. Kuna watendaji ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao ajira yao inathibitishwa na wanaapishwa leo asubuhi. Kwa hiyo kuna shughuli nyingi ambazo pamoja, lakini pamoja na taarifa ya utekelezaji wa maazimio mbalimbali ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, taarifa ambayo mimi nitaisoma kama mwenyekiti wa Baraza la Mawaziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo hiyo ndio kazi kubwa itakayofanyika leo, lakini itafanyiwa chini ya wenyekiti Rais Jakaya Mrisho Kikwete ambaye atachukua wenyekiti kutoka kwa Rais Kenyatta wa Jamhuri ya Kenya.
Hayo ndiyo yatakayojiri hapa Nairobi, Kenya, ambapo Rais Kikwete anahudhuria mkutano wa 16 wa viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.